Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Ujambo na karibu, hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja. Karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku ya leo. Jina langu nafahamika kama Unyancha Edwin. Ledama Olekina ambaye ni seneta wa Narok amewasha moto kwa kumshambulia spika wa bunge la kitaifa Moses WETANGULA kutokana na maamuzi aliyoyachukua kuwapa Kenya KWANZA ushindi bungeni kuwa wao ndio majority huku AZIMIO la Umoja wakiwa minority. Hapo jana Alhamis tuliweza kushuhudia mbunge wa Embakasi Babu Owino pamoja na mbunge wa Suna East Bwana Junet Mohamed wakitoa makombora ya maneno kuelekea kwa Mheshimiwa WETANGULA kwa kusema aliweza kuupendelea mrengo wa Kenya KWANZA na kuweza kuwapa ushindi. Kulingana na Junet Mohamed, alisema kulingana na katiba mrengo wa AZIMIO la Umoja wa Kenya ndio ulikuwa umeongoza katika bunge hilo la kitaifa kabla ya baadhi ya wabunge kuhama na kuweza kujiunga na muungano wa Kenya KWANZA, kinyume na kile ambacho walikiandikia na siku ya kutia sahihi mbele ya msajili wa vyama hapa nchini. Kulingana na Babu Owino naye Junet Mohamed, uamuzi ambao WETANGULA aliweza kuutoa bungeni haukuwa wa haki na huru, kwani ulikuwa wa upendeleo kuelekea kwa serikali ya Kenya KWANZA, na kumalizia kusema kwamba wataelekea katika mahakama ya vyama ili kuweza kupewa haki na majaji. Wengi wa watu waliweza kuuliza mbona Ledama Olekina ameweza kunyamaza kutokana na aliyoweza kutokea bungeni, ila mbunge huyo ameweza kujitokeza na kuweza kumrushia Bwana Moses WETANGULA makombora ya maneno, huku akimwambia kwamba uamuzi ambao alichukua si mwema. Ledama Olekina alichomoa mishale yake ya maneno upande wa Twitter katika ujumbe uliokuwa unasomeka kama ifuatavyo: So today my former colleague Honorable Moses WETANGULA decided to take all the powers of the registrar of political parties and the High Court and gave himself by declaring Kenya KWANZA the majority party. I wish he even decided to say UDA is the majority party and not Kenya KWANZA. This will come back to him. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji wa Sam TV, baada ya Moses WETANGULA kutangaza Kenya KWANZA mrengo unaoongozwa naye Rais William Samoei Ruto kuwa majority na ule mrengo wa AZIMIO la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye Raila Odinga, kulizuka mrushiano wa makonzi bungeni kilichochukulia vikao vya bunge kuahirishwa hadi wiki ijayo. Unalo wazo lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na hoja hii ambayo wabunge wa Kenya KWANZA waliweza kupewa ushindi huko mrengo wa AZIMIO la Umoja wakiambiwa kwamba wao ndio minority party? Sema nasi kupitia kwa commenting section na usikose kusubscribe. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.